Aya, mimi kwa majina kama Stali, mimi nataka kuongea kama Mkenya binafsi. Nimeona William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua kwa mitandao wanabishana, wanatusiana, kila mtu anajua siri ya mwingine. Lakini mimi naambia William Samoei Ruto, kama mnajuana siri zenu za Ukalenjin na Mount Kenya, wacha kuleta ujinga Western. Sisi watu wa Western hatutaki ujinga yenye mnatoka kule. Wewe umetoka Rift Valley unakuja Western unaanza kutusi viongozi wetu wa Western, then Waluhya wanaanza kupiga makofi. Hakuna yule mtu mwenye alizaliwa akiwa ako sawa. Hata Eugene Wamalwa mwenye unatusi, unamwambia ati yeye aende anunue, ajue maana ya kulinda nyumba ama ajue maana ya diapers. Wewe unakuja kutusi watu wa Western na then watu wa Western wanafurahia, wanapiga tu makofi juu William Samoei Ruto ameongea. Ndio nimekuja kugundua kitu moja, kumbe ile Biblia yenye William Samoei Ruto alibeba Kasarani na manifesto zake zilibaki Kasarani. Saa hii ameanza kuuza manifesto zake really. Yule mtu mwenye anasema 10 bila break, hizo sasa ndio manifesto za William Samoei Ruto. Mara ya kwanza ametusi nani? Ametusi Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amenyamaza. Mara ya pili amekuja kumtusi, amekodisha mwanamke. Eugene Wamalwa amenyamaza. Hata kama hajajenga nyumba, analinda mali ya brother yake. Si ati uende all president unaenda unatusi mtu mwenye si ana cheo yoyote kwa government yako, unamtusi mbele ya watu, then Wabukusu wanapiga makofi. Mbona vile alikuja Kakamega kwetu, mbona hakuongea hivyo? Akaamua akaenda wapi? Akaenda Bungoma, anaongea hivyo. Kuna kitu nataka kuongea hivi. Sisi Waluhya, William Samoei Ruto akikuja Western anatutusi, akienda Nyanza anaenda kufanya state funeral kufurahisha Wajaluo, lakini akikuja Western ni kututusi sisi. Na uzuri anatutusi sisi, na huko ndio ameoa huko, ametoa huko Recho. Hakuna siku Raila Amolo Odinga alioa mtoto wetu Ida Odinga. Raila Amolo Odinga hakuna siku yenye alikuja Western akatusi Waluhya. Lakini William Samoei Ruto ameoa Western, lakini anakuja anasimama kwa podium mbele ya watu anatusi Waluhya, na Waluhya wanaanza kupiga makofi, wanafurahia tu vile Ruto anaongea. Kama Ruto anatuambia Eugene Wamalwa amekodisha mwanamke, Eugene Wamalwa ati sijui ati ana mtoto, ajui maneno ya diapers. Eugene wa, nani Ruto ndiye anatuambia hivyo sisi kama Waluhya, na Waluhya mnapiga makofi. Hasira zako William Samoei Ruto zenye unapiga nani, zenye unapiga bibi yako, mkishakosana na yeye usituletee Western. Huyo ni bibi yako, usituletee Western. Na sasa hii mimi naongea nikirudia, William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua amekutusi, unamtusi. Sisi tukiongea mnatutumia hapa Subaru, zinakuja zinatushika. Mimi nasema William Samoei Ruto hayuko sawa. William Samoei Ruto ako stage ya ukimwi, ndio inampeleka kama mwenda wazimu, anasimama kwa podium anaongea. So kuja unishike mimi kwanza, mimi ni maiti, hata ukinishika hata hakuna faida kwa wazazi wangu, hakuna faida. Ukikuja anakuja anatusi nani? Matiang'i. Matiang'i peke yake. Matiang'i hajamkosea.
Lakini anatusi Matiang'i, anaambia Matiang'i hata amenona tumbo, hata akikula amenona tumbo, hata akienda kwa mkutano kazi yake ni kulala na kuharibu hewa. Na wewe juu uko na ukimwi unahara ovyo ovyo, na kazi yako ni kuongezwa damu ikiwa imechafuka. Ndio nimegundua kumbe damu chafu inaweza kufanya uongee vibaya. William Samoei Ruto, nakwambia tu direct. Mimi nilikupigia kura na ninakwambia direct. Mimi sitaki kuficha. Nani? Matiang'i hajakuomba chakula, hajakuja kwa Ruto, kwa Rachel akamwambia nataka chakula. Wewe ndio unakuja kuleta ujinga, manifesto zako zimekuwa kwa matusi. Badala ya kujenga nchi, wewe umeanza kujenga nchi kwa matusi, which means unaleta vita nchi yetu ya Kenya. William Samoei Ruto, mimi nakwambia direct, wewe ulisahau Biblia yenye uliapishwa nayo Kasarani. Ndio kwa sababu hiyo siku tu vile ulibeba tu mkono hivi wakakupatia Bible. Hiyo ndio siku yenye ulisahau Bible ikiwa kwa hewa ukarudi nje. Kurudi nje, hata wewe mwenyewe hujiamini kama wewe ni president ama wewe si president. Vitu zenye unaongea unadhalilisha Kenya. Hata Samia hawezi akaongea ujinga kama hiyo. Museveni hawezi akatusiana na opposition wake hivyo. Wewe ndio umekuwa president East Africa na Afrika mzima, kudhalalisha Afrika mzima. Nakwambia shame on you. Wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke? Nani anafaa aongee kwa nyumba? Wewe ni kutoa order, lakini sasa umefika mahali unaanza kutusiana. Sasa hii tunajua siri ya Rigathi Gachagua, tunajua siri yako. Unaambia Rigathi Gachagua ati alikula msichana akampatia mimba then akamuua. Na Rigathi Gachagua ana reply ati huyu msichana alikuwa anamfanyia kazi na wewe ndio ulimchukua ukampeleka Weston Hotel kwa room 360. Kumpeleka 360, wewe ndio ulimaliza ukafanya nini? Ukalala na yeye, ukampatia mimba, Rachel akajua hasira za Rachel, ukaua huyo msichana. Mimi nauliza hivi, nani aliua Msando? William Samoei Ruto. Nani aliua Michuki? William Samoei Ruto. Nani aliua nani? Aliua George Saitoti na nani? Na huyu nani alikuwa anaitwa nani?
Ogolla.
Ogolla. William Samoei Ruto. Nani amekuja akaua Ng'eno juu ya shamba? William Samoei Ruto. Nani alikuja akaua nani Jirongo juu ya shamba? William Samoei Ruto. Then mnakuja mnaficha evidence za William Samoei Ruto, mnakuja kusema ati yule mwenye alipatiana mimba Rigathi Gachagua. Kama alipatiana mimba, William Samoei Ruto ndiye aliua huyo msichana. Halafu anakuja kwa nini? Anakuja Western kwetu, anaanza kutusi viongozi wetu. Alafu sisi Waluhya tumekazana tu kupiga makofi tukisema ati William Samoei Ruto two term, two term, shame on you. Two term, shame on you. Waluhya mumepotoka. Ndio kwa sababu unaona hivi vitu zenye zinafanyika Nyanza ndio zinataka kuleta ujinga Western. Juzi mnakuja mnamaliza property zote za Obado hapa. William Samoei Ruto amekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Anakuja anachukua Dari Park ya Tuju. Na anajua vizuri alikuwa kwa hiyo serikali. Alafu mtu anasema ati William Samoei Ruto tumpombeleze kama mayai. Mayai kitu gani? Hata mimi nasema uzuri, hata hiyo ukimwi yenye ako nayo akufe nayo huko ndani, akufe nayo. Kuja unishike. Kama hujashika Rigathi Gachagua, ukuje unishike mimi. Wachana na Matiang'i, wachana na Waluhya. Sisi watu wa Western hatutusi mtu, lakini ukikuja mbaya tunakuja mbaya. Na ukuje ukijua hakuna kura unapata Western. Tembea ukitusi watu, umetumia jina ya Waluhya vibaya.
Unaenda Western ndio unaanza kutusi viongozi wengine. Mbona hujaenda Mount Kenya utusiane huko kwa Rigathi Gachagua? Mbona hujaenda Kisii utusi huko nani? Matiang'i. Unakuja Western ndio unataka kutumia hiyo njia ya kutusi viongozi wengine. Kwenda ukufe ukimwi zako hizo zenye zinakusumbua. Asanteni.